Bwana, tumesubiri kwa hamu ngoma ya Harmonize ambayo alituahidi siku ya leo ataitoa, na hatimaye bwana ameitoa rasmi mida ya saa 2 kamili usiku, na mi Bongo Trend nikaona bora ni share na wewe habari hii njema ambayo Harmonize kaitoa. Na pia bwana, ufafanuzi wa ngoma hii bwana, Harmonize bwana humo ndani melody ni 100%, kaimba melody nzuri sana, amekaa ametulia, ametunga fresh, maneno yanasikika, sauti ipo vizuri, na pia kwamba amejua kucheza na hisia za watu. Mimi nakutajia hisia ambazo naweza kasema maybe amecheza nazo. Kuna maneno ndani kayaongea bwana, amesema na nukuu tu katika verse ya kwanza ameimba na amesema kwamba mikono juu na salenda, acha dunia ijue kama muuni amependa. Umeona eh? Na wangapi walikuja, wangapi wamekuja na wakaenda, ila ni wewe. Sasa mimi nakufafanulia tu kwamba hebu angalia mstari ambao Harmonize ameuimba bwana. Hebu angalia mstari ambao Harmonize ameuimba. Hapa kuna sehemu ambayo kaimba kwamba muuni amependa. Harmonize bwana, unavyojua ni mtu mmoja ambaye bangi nyingi sana, vitu kama hivyo, starehe nyingi sana, kasino nyingi sana, lakini kwa why you? Why you? Always you. Nakutamani wewe na kupenda wewe. Cause my heart, moyo wangu upo na wewe. Kitu kingine bwana akaja akaimba kwamba mbona wengine walikuwepo lakini wakaja wakaenda, lakini ni wewe tu. Kama unavyokumbuka Harmonize bwana alioa. Umeona, alishai kuoa mkewe ambaye alikuwa ni mzungu Sara, wakaja wakaachana. Sababu kuachana alikuwa ni Kajala, na baadaye kabla ya Kajala, kabla ya mzungu alikuwepo na Wolper kipindi kwa WCB. Wolper wakaja wakaachana fresh, akaja mzungu wakaachana fresh. Sasa amekuja bidada bwana Kajala Masanja, hapo ndo ubaya ulipokuja, wakaachana, aka move on akaenda kwa Brianna, lakini kwa Brianna bwana akaona mambo yaeleweke, akaamua kurudi kwa Kajala kama kawa. Stuck on that kwamba Harmonize anajitahidi sana kutaja hisia ambazo yeye anazifeel. Verse ya pili kuna maneno ambayo kaongea akasema kwamba wewe najua ni mtu wa Mungu, umeona, najua wewe ni mtu wa Mungu unaniombea, lakini why upende kunisikiliza? Nimepita vionja vingi nimepita, lakini nimekwama kwa mtoto wa Masanja Kajala. Umeona, mtoto wa Masanja ambaye ni Kajala. Watu wengi bwana wamekaa wamezungumzia hii ngoma. Mwisho siku kwamba Harmonize kuna mstari akaja akaongea, watu wengi wanamzungumzia kwamba anapenda bangi, sijui ni kitu gani, ikiwemo Juma Lokole, umeona. Pia akapiga marufuku mashoga wa mkewe au mashoga wa ex wake kwamba msiniseme sana kwamba bangi ndo zinanituma, hapana, ni hisia tu ambazo zinanifanya mimi nimekuwa hivi. Umeona? Sasa mwisho siku Harmonize bwana anajaribu kuonyesha hisia zake ambazo kibinadamu anatakiwa kwamba Kajala akae sikilize ngoma. Wewe mtu ambaye umepitia kwenye mahusiano, wewe ambaye unajua nini maana ya mahusiano, basi ukisikiza hii ngoma utamjua Harmonize kamaanisha nini ndani ya ngoma hii. Na kila mmoja ambaye anapita na harakati nyingi ambazo zinaonekana, Harmonize bwana ni mtu mmoja ambaye anajua nini maana ya maisha, nini maana ya maisha ya mapenzi, anajua nini maana kwamba nini maana ya kuumizwa, anajua maana halisi ya neno mapenzi. Ndio maana katika mstari wake wa mwisho kabisa akaja akaimba kwamba I want you back baby girl, umeona kwamba nakuhitaji urudi. Umeona Harmonize ngoma hii, nikupe tu siri nikuibie, ametumia bwana siku 2 tu kuiandika. Umeona, siku 2 tu kuiandika. Na siku ambayo alikuwa kaiandika hii ngoma, ninavyosikia ni kwamba usiku bwana alilia sana, machozi yalimtoka sana, cause ni feelings ambazo zinamtuma mpaka leo hii amefikia hatua hiyo. Umeona, stock on that kwamba watu wengi wamezungumzia ngoma, ikiwemo maproducer wakubwa nchini Tanzania wamezungumzia ngoma ya Harmonize aliyotoa, wasanii wenyewe wamezungumzia ngoma ambayo Harmonize ametoa, na baadhi ya watu wengine ambao wao Konde Gang ikiwemo Ibra amemsupport boss wake 100%, Chidi Kili, bila kusahau Queen wa Konde Gang Angela mwenyewe bwana amesisimua kwamba bwana hii ngoma bro, ngoma umeua sana humu ndani, na pia kwamba feelings imewagusa. Na pia sio wasanii peke yao ambao wameguswa, pia kuna raia ambao wamepita bwana na wameisikiliza ngoma vizuri sana, na wengine wamejaribu kuelezea hisia zao walipoguswa kwenye mahusiano ya mapenzi. Sasa mimi nitakusogezea tu ili upate kusikia bwana, wewe kama familia yangu ya Bongo Trend upate kuwaelewa na kuwasikia kwamba kweli watu wameguswa na watu wameumizwa kwenye mapenzi. Bwana, hapa kuna comment bwana ya jamaa mmoja amepost akaandika, I'm Konde Gang member. I follow Konde Gang every day. I believe they are best entertainment, wasting sing perfect. Umeona, huyu anakuambia yeye ni Konde Gang, yani kwamba yeye ni damu kabisa, ni mwanachama wa Konde Gang na anaona kabisa vionjo vya muziki katika wanamuziki wa Konde Gang ikiwemo Harmonize. Haya, kuna mmoja bwana akaandika kwamba yeye bwana anaona kabisa Harmonize ni genius.
wa ngoma. Kwa mfano humu ndani melody zimekaa na zimesimama kabisa. Huyo mwenyewe anajiita Konde Gang Fan Kenya. Kuna mwingine bwana anaitwa Kibwe. Umeona akaandika, da, huu wimbo umenigusa mimi kabisa, yani kuna demu nilimpenda nikampa pesa na mapenzi ya dhati, lakini mwisho akanikimbia. Kila nikimuomba msamaha bado ananiringia. Wangapi wameguswa na huu wimbo? Hebu gonga like zake Harmonize hapa. Kuna mwingine bwana kaja kapita nayo. Bwana, jinsi gani uone watu wameguswa na hii ngoma ambayo Harmonize ametoa. Watu wengi wameguswa, mimi mwenyewe nimeguswa, na maana leo nimeamua kukaa vizuri ili nikusimulie au tufafanuliane kuhusu hii ngoma ya Harmonize ambayo kaitoa. Hapa kaandika kuna mtu anaitwa Remy Nuagira. Amesema this is what we call singing, not joking. Let Harmonize shine. It is time. Umeona? Kuna mmoja anaitwa au jina lake hajaandikwa, ameandika no matter how many times I listen I never get bored. Huwa anakuambia sijali mara ngapi nisikiliza, lakini sichoki kusikiliza hii ngoma. Kuna mmoja huyo bwana akaja akaandika huu wimbo nimeusikiliza kwa kuurudia zaidi ya mara 10. Yaani wewe Harmonize, huu wimbo umetisha sana. Sasa hizi ndio staili zako. Sasa please fanya kugonga ngoma kama hizi japo hata kwa mwezi mmoja, kwa mwezi mara moja moja, mashabiki zako wengi tunataka. Umeona? Kuna mwingine akaja akaandika naombeni likes zenu kama unamkubali Bakhresa. Mwingine akaja akasema our own guy who never disappoint anyone who follow him, the melody lyrics is another level. Mwingine akaja akasema bwana, I'm the first Kenyan to comment this show how we appreciate your work and the love will have you. The only reward that you can pay us having many collab possible with Kenya artists. More love. Bwana, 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 watu wameguswa. Kuna mmoja bwana ameandika hapo bwana, Harmonize, nimesikiza nyimbo inanitoa machozi, niko Dubai. I'm just feel Harmonize bwana, mimi mwenyewe umenigusa kama Bongo Trend. Nimeamua kuongea hili jambo kwamba kweli Harmonize, hii nyimbo umekaa umeimba ndugu yangu, umekaa umefanya kazi, umekaa kuna kitu umekifanya hapa juu ambacho ni kizuri kwa namna moja ama nyingine. Umeona eh? Ama tuseme kwa design moja kwamba huyu ni Harmonize ambaye tulimuona kwenye Aiyola, right? Mimi napenda ule mstari wa kwanza aliosema kwamba mikono juu na surrender, ukiona hivi ujue muone amependa, mpaka bango nikaweka. Hebu just imagine mtoto gani wa kiume ambaye anaweza kuweka bango barabarani na aka feel the love kutoka moyoni. Oya Harmonize mzee, kwa hili umeua sana, umeua kinoma noma, yani umeua kinoma noma, yani noma kabisa. Mimi kama Bongo Trend bwana nakukaribisha tu wewe familia yangu ambayo unanipenda na una support kazi zetu, pia unapenda kilicho bora kabisa. Shtua shikaji, shtua kila mwana kwamba Bongo Trend right now bwana ni ya moto sana. Kwamba familia ikija bwana inakuwa ya moto, na pia familia ikikua bwana, kuna siku ipo siku bwana tutaonana na tutaongea vizuri kama familia Bongo Trend. Na kusanua tu, shtua shikaji, shtua wana, wasahau kuminya alama subscribe, pia wasahau kuminya alama kengele ili kila mmoja apate kinachostahili. Alafu kutoka hapo naenda kumsikiliza Harmonize bwana, ngoma inaitwa You bwana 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 bwana. Ai, oya Harmonize umeua kinoma noma humu ndani bwana. Oi, usisahau kushtua shikaji bwana. Tumeamua tuongee na Harmonize right now.